Rafael ni mmoja kati ya malaika muhimu sana kwenye ulimwengu wa Wakristo. Jina lake linamaanisha Mungu anaponya au dawa ya kimungu. Hivyo Rafael anasadikika kuwa ndiye malaika anayebeba nguvu za Mungu za uponyaji. Inaaminika huyu ndiye malaika anayekusanya maombi ya uponyaji na kuyapeleka moja kwa moja kwa Mungu, kisha nguvu ya uponyaji inaachiliwa kwa aliyeiomba. Katika Biblia, malaika Rafael ameonekana katika kitabu cha Tobiti katika Agano la Kale, ambapo kijana mdogo Tobiti alimpenda Mungu kuliko kitu chochote. Alikuwa na safari na malaika Rafael akachukua umbo la binadamu na kumwongoza Tobiti katika safari yake. Walipokuwa kando ya mto, samaki mkubwa alimvamia Tobiti akitaka amzamishe mtoni. Malaika Rafael akamweleza Tobiti kuwa mvute samaki huyo nje ya maji, na malaika Rafael akamwambia Tobiti atoe moyo pamoja na ini la samaki huyo na avitumie kama vifaa vya uponyaji. Malaika Rafael alimlinda Tobiti mpaka mwisho wa safari yake, ambako alikutana na mwanamke mrembo aitwaye Sara ambaye alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Sara alitambulika kama mwanamke mwenye laana kwa kuwa zaidi ya wanaume watatu waliojaribu kumuoa walifariki kabla hawajafanikiwa kumuoa. Tobiti alikuwa na wasiwasi na yeye pia atakufa endapo atakaa karibu na Sara. Malaika Rafael akamwambia asiogope kwa kuwa Mungu yuko pamoja na yeye, na akamweleza cha kufanya ili ajilinde na mashetani yaliyo ndani ya Sara. Kwa msaada wa malaika Rafael, Tobiti akatumia moyo wa samaki kuwafukuza mapepo ndani ya Sara na mwisho walifanikiwa kuoana. Katika safari nyingine ya Tobiti akiwa na malaika Rafael, Tobiti alirudi nyumbani kwa baba yake ambaye ni kipofu, na kwa kutumia ini la samaki yule, Tobiti alifanikiwa kumponya baba yake kwa kufuata maelekezo ya malaika Rafael. Katika dini ya Kiislamu, malaika Rafael anatambulika kama Israfil, ambaye ni malaika wanne kwa ukubwa, na inaaminika kwamba Rafael ana tarumbeta mdomoni mwake na anasubiri amri ya Mwenyezi Mungu ili apulize tarumbeta hilo kuashiria kwamba siku ya mwisho au siku ya hukumu imewadia. Wakatoliki wanatenga tarehe 24 mwezi wa 10 kama siku ya kumbukumbu ya malaika Rafael kama mbebaji wa uponyaji wa Mungu, na inapofika Septemba 29 sherehe zinafanyika kuwafurahia malaika watatu wakubwa ambao ni malaika Gabriel, Rafael pamoja na Michael. Tafadhali naomba ubonyeze alama ya subscribe ili uweze kupata taarifa pamoja na stori mbalimbali na makala zenye kusisimua.